Sophia Hebron Mwakagenda atafuatiwa na Mheshimiwa Zuena Athman Bushiri. Mheshimiwa Nicodemus Henry Maganga ajiandae.
Asante Mheshimiwa Spika, na mimi kupata nafasi kuchangia japo kidogo. Mheshimiwa Spika, mimi nitajikita kwenye kamati ya PIC kwa maoni ambayo wao wameyatoa kwa ajili ya kuona namna gani tunaweza kuisaidia taifa letu. Mheshimiwa Spika, nikijaribu kushauri ndugu zetu wa stendi ya Msamvu pale Morogoro, ambapo LPF walitoa fedha zaidi ya asilimia 74 na baadaye halmashauri ikatoa asilimia 26. Mheshimiwa Spika, fedha zile hazijaweza kurudishwa, ina maana tunaendesha kwa hasara. Na wakati wanaweka mpango wa kuendesha ile stendi ilikuwa ni kusaidia miundombinu tuweze kuwa na stendi bora, kusaidia wanaopitisha mabasi, lakini kuwasaidia wananchi waweze kupata sehemu sahihi ya kupata usafiri. Walipanga kwamba katika faida ambayo wanaipata basi angalau bilioni 2.5 hiyo inarudishwa kwenye halmashauri, na wenzetu wa LPF walikabidhi halmashauri kukusanya fedha zile. Lakini Mheshimiwa Spika, fedha haziendi zaidi ya miaka 13, fedha hazifiki, hasara imeendelea kuwa kubwa. Labda nijiulize, kwa nini watu binafsi wanafanya biashara vizuri na usimamizi unakuwa mzuri, inapokuja kwenye mambo ya kijumuiya ya kiserikali tunapata hasara? Hii inaonyesha jinsi gani ambavyo hatusimamii. Tuliopewa dhamana ya kusimamia watu wafanye kazi kwa uaminifu, wanafanya kazi vibaya na kupelekea serikali yetu kupata hasara. Sasa huwezi kuniambia pesa zaidi zimewekwa pale bilioni za kutosha, alafu stendi haiingizi fedha. Kwa nini tunaanzisha miradi ambayo inaleta hasara? Nakumbuka hii ni michango ya wanachama wafanyakazi ambao wanatumia fedha zao zimewekwa kwenye mifuko, mifuko inaenda kuendesha biashara ambazo zinaleta hasara. Mwisho wa siku inasababisha wastaafu wanapostaafu wasipate fedha zao kwa wakati, kwa sababu kuna hela imelala sehemu haijafanyiwa kazi au imeibiwa. Mheshimiwa Spika, kamati inasema kwamba kuna mashirika yamepeleka wakandarasi ambao hawana uzoefu. Hivi inakuwaje unatoa kazi kwa mkandarasi ambaye sio mzoefu? Kamati inasema imekuja kugundua kwamba watu wanapewa tenda, anafanya kazi, anaachia katikati kwa kutokuwa mzoefu. Nani awajibike? Kwa nini tusiwajibishe hao watu? Wizara iko wapi? Wasimamizi wako wapi? Hiki kitu hatuwezi kukinyamazia Mheshimiwa Spika, na imekuwa ni kama kitu cha kawaida, business as usual. Leo tunasema, mwaka huu tunasema, tunakuja bajeti nyingine tunasema, tunakuja ripoti nyingine tunasema. Kwa hiyo inakuwa ni kama mazoea tunafanya. Watanzania hawana watu ambao ni wazuri. Watu wazuri wa kufanya kazi hizo wapo, tatizo ni usimamizi. Kwa sababu wale wasimamizi wanaosimamia ni wezi, ndio maana wizi unaweza ukaendelea. Mheshimiwa Spika, tuna mashirika ambayo yanategemea ruzuku kutoka serikalini. Mashirika yanapata fedha lakini bado yanapata hasara. Hivi wewe unaletewa fedha na mzazi wako upewe mtaji huu hapa, alafu ule mtaji unakatika, hujapata faida. Lakini watu binafsi wanafanya kazi kama wanaofanya wewe, lakini wanapata hasara. Tuna mashirika kama shirika la wakala wa mabasi ya DART. Tunaona kabisa wakala wa umeme TAMESA. Kamati imeizungumzia. Tunazungumzia hawa watu wa mafao, nafaka na mafao, CPB, wanaleta hasara na wanafanya kazi kidogo, yani hamna faida. Kwa nini basi tusubiri mpaka watu wa Mwenge wapite ndo waseme mradi huu ni mbaya, au waziri mkuu aende ndo waseme tunamtoa mtu huyu? Kwa nini? Kwa nini wanaosimamia waliopewa dhamana wasiweze kuona kama kuna hasara na kuwatoa wanaohusika? Mheshimiwa Spika, tuna benki ya TIB. Benki hii ilianzishwa kwa ajili ya kuleta faida na kuiwezesha kupata mitaji, lakini benki hii imeingiza hasara zaidi ya bilioni 5. Benki hii siku zote haifanyi kwa ufanisi. Mheshimiwa Spika, hii haiwezekani kabisa. Tuna zaidi ya pesa wanamtaji, of course serikali hapo lazima ilaumiwe, wana mtaji wa bilioni 88, ijapokuwa mtaji wao unahitaji kufika milioni 200, bilioni 200. Kwa hiyo wana hasara ya bilioni 127, karibia asilimia. Sasa usipompa mtaji pia huyu mtu, hata kama unamlaumu, mtaji hujampatia, anawezaje kufanikisha kazi ambayo umempatia? Na tumesema benki hii inasaidia mitaji, hujatoa mtaji. Mimi nafikiri kuna haja ya serikali inapokuja kumalizia iweze kutueleza ni namna gani tunaanzisha vitu tunashinda kuviwezesha.
Mheshimiwa Spika, kuna miradi mingi sana ya maendeleo ambayo inaanzishwa. Tuna mradi tunaanzisha auanzi kwa wakati, ndio na mikataba tumesaini, mwisho wa siku riba zinaongezeka. Leo hii tunalipa riba nyingi sana kwa sababu tumecheleweshwa kuanzisha mradi, au mkandarasi au mtu yeyote amefanya kazi, anapoleta certificate yake amlipi kwa wakati, anaongeza riba na kuipa serikali hasara. Mimi ninadhani kuna haja ya kubadilisha hii tabia. Kuna mbunge mmoja jana amezungumzia, kuna mkopo ambao tumepewa kule Biharamulo, 60% mkandarasi amefanya, alafu mwisho wa siku anakuambia amepata hasara. Hivi umepewa pesa za mdhamini, dona ametoa fedha, alafu unaachia kazi katikati, unasema kuna hasara. Hii Mheshimiwa Spika haiendi sawa. Hawa watu wawajibishwe, wanajulikana, wapo Tanzania. Kwa nini walileta hasara? Kwa nini wasikamatwe? Kwa nini wasirudishe mali za Watanzania? Kwa sababu hata kama ni msaada tumepewa, lakini imepewa nchi, hajapewa mtu, haijapewa wilaya, ni mali iliyopewa taifa hili, kodi ya Watanzania, mali ya Watanzania. Hawa watu wawajibishwe. Baada ya kusema haya, Mheshimiwa Spika, mimi nazungumzia swala la REA. Kuna hii miji midogo ambayo inahitaji umeme. Leo hii umeme wa REA ni wa vijijini, lakini watu wa vijijini unakuta sehemu, kwa mfano mji mdogo huko maeneo ya vijijini yale yale, watu ni wale wale. Huyu analipa 27 kujiunga umeme, huyu anajilipa 300,000. Lazima tukae tena chini tutafakari kama taifa, watu walioko vijijini wote wapate umeme bila kuwabagua. Tutakuwa Tanzania wamoja. Mheshimiwa Spika, tunapozungumzia wakurugenzi, wakurugenzi hata akiwa mgeni anakutana na injinia amekaa miaka 20 sehemu husika. Huyu mtu ameshakuwa mbobezi, ameshakuwa mtu aliyezoea kukata kona na kuiba. Leo hii pesa zinaenda kwenye halmashauri zinapotea kwa sababu maafisa mipango ni wale wale. Utabadilisha wakurugenzi kila siku. Kwa hiyo ni bora ubadilishe watu, angalau ukikaa miaka 10 basi abadilishe ende sehemu nyingine. Tutawalaumu wakurugenzi, lakini wakati mwingine kuna wafanyakazi wanakaa sehemu moja kwa muda mrefu sana. Tunaomba msimamie hilo, tuhakikishe tunabadilisha watu na tunawasimamia, na wale waliokosea na wakaiba wachukuliwe hatua kali ili tuweze kubaki na halmashauri zilizo salama na safi. Baada ya kusema haya, naunga hoja kamati zote zilizotoa ripoti mahali hapa. Asante.